Kama kuna namna mnaiua comedy kwamba mnaenda bar and then kiingilio ni bia, ile yeye kwake ioni kama inaenda kuwa ni sehemu nzuri ya kuitengeneza industry ya comedy, kama inashusha value, na akiamini kwamba pia we ni mmoja kati ya watu ambao pengine umekuwa ukiandaa hayo matamasha, lakini kama vile comedians hauwalipi vizuri, na kuna moja ya clip ambayo ilikuwa inasambaa akionyesha kwamba yeye pengine anawalipa vizuri, watu wakawa wanahisi labda Coy hauwalipi vizuri.
Well, swala la industry ya comedy in general, tukiwa wa kweli, turudi miaka 5 nyuma, could we have this discussion? Tusingekuwa na hii discussion.
Not really, yeah.
Kwa sababu gani? Hakukuwa na mtu aliyeweza kuvolunteer kuijengea ramani industry ya comedy ili iwe independent industry.
Yeah.
Tukirudi miaka 10 nyuma, wachekeshaji hawakuwepo, walikuwepo. Baba Levo alikuwa anawaona, alikuwa waoni.
Walikuwepo.
Alikuwa na uwezo wa kuwaongelea kwamba wanaua industry au wanaijenga? Hakuweza. Hatukuwa na discussion yoyote kuhusu industry ya comedy as independent industry. Kwa sababu gani? Hakukutokea mtu ambaye alikuwa na front kubeba industry. Lengo lake ni industry, sio personal benefits. Mimi nimefanya hivyo. Yaani leo ukiona everywhere kuna habari ya comedy naingia, ni kwa sababu there is something I did. Sasa mimi kuingia kwenye hii habari ya Baba Levo, habari ya siwalipi na walipa sijui nini hivyo. Technically Baba Levo anataka kuniharibia tu mimi kwa sababu za kibiashara, kwa sababu naye ameanza kufanya matamasha ya comedy.
Na unaona imeathiri kiasi gani kwenye brand ya Coy Mzungu?
Sasa inaathiri sana and I didn't like it hata kidogo. Yaani siwezi kusema ni kitu ambacho nakifurahia au siwezi kusema ni kitu nakinyamazia kwamba unajua bwana atupotezee tu sio na nini. No, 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 no.
It's not cool.
Inaharibu kwa sababu gani? Bro, hawa wote nao watamani kufanya nao matamasha ni mimi nimewatengeneza. Tena nimewatengeneza katika mazingira ambayo sina mkataba hata wa shilingi 10 na mmoja, hata mmoja. Kwa I benefit nothing. Yaani wao pamoja na majina wanayoyapata kwenye jukwaa la Cheka Tu na nguvu na umaarufu unaotokea na wao kupata kazi zingine nje ya Cheka Tu, sichukui hata shilingi 10.
Kutokea chini. Hauna kati unapata.
Hata shilingi 5. Sio shilingi 10, hata shilingi 5. So anapokuja mtu akanichafulia mimi ili yeye apate faida ya kufanya kazi na hao wachekeshaji, ni kwa sababu tu anataka kufanya kibiashara. Lakini tukumbuke hii biashara ya comedy mpaka sasa hivi tunaiita biashara, watu tumetoka jasho na damu. Kuna watu tumejitoa kwa 100% with sleepless nights. Hatukutaka kurudi nyuma kwa sababu tuliamini industry ikikua kuna vijana wengi watapata ajira, kuna vijana wengi watapata support.
Kuna siku italipa.
The Switch.